Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunashukuru ndugu zetu Abu Hafsa Islamic kwa sadaka yenu ya iftari. Jazakumullahu khaira.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunashukuru sana gurupu la Abu Hafsa Islamic Foundation kwa msaada wenu wa futari pamoja na dada yetu. Tunawatakia Ramadhani karimu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tunawashukuru ndugu zetu Waislamu wa grupu Abu Hafsa Islamic Foundation kwa msaada wa chakula hiki mlichotupatia. Mwenyezi Mungu awalipe kila la heri. Amina. Ramadhani karimu. Tunawatakia Ramadhani karimu.
Na kama uzima upo,
Kama uzima upo insha Allah, mwakani Mungu awatie nguvu, tunawaombea Ramadhani karimu.
mwakani tena,
Amina ya Rabbil alamin.
Na apa semua saya kirimnya alafu na ma umuse umurusi ka anze lusi. Wamulero ni ishara.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunashukuru sana grupu la Abu Hafsa Islamic Foundation kwa msaada wenu wa futari. Tunawatakia Ramadhani karimu. Sisi tuko Kondoa vijijini, mkoa wa Dodoma.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, nawashukuru sana grupu ya Nafsa Islamic Foundation kwa msaada wa chakula. Allah awalipe kila la heri.
Warahmatullahi taala wabarakatuh.
Alaika salamu warahmatullahi taala wabarakatuh.
Tunawashukuru grupu la Abu Hafsa Islamic Foundation kwa msaada wa chakula. Ramadhani karimu.
Assalamu alaikum Abu Hafsa Grupu, asante kwa chakula.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu, tumepokea kiasi kutoka kwa Sheikh Saidi Ibn Muhammad Maka Abu Nuaimi, Allah muhifadhi, kinacholenga kwenye swala la kufuturisha, na hicho kiasi kwa mujibu wa maelekezo yaliyotolewa, naona tumenunua kwenye hivyo vitu vinavyoonekana hapo, pakiwepo mchele, sukari pamoja na hayo mafuta. Ingawa maelezo ya mwanzo ilikuwa mafuta yapatikane lita 3, lakini kwa kukosa lita 3 ya pamoja, basi tumepata lita moja moja. Kwa hizo ni kotoni 5 kama zinavyoonekana. Kwa hiyo itakuwa ni lita moja moja kwa zile tatu, lakini ni moja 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 pamoja na hizo njugu. Kwa hiyo baada ya maelezo haya, tunachotarajia kwa sasa hivi ni kugawa kwenye ile mifuko yake kwa idadi ya watu 20 kama maelekezo tulivyopewa, na kugawa kwa wale wahusika. Yani baada ya kugawa kwenye hiyo mifuko 20 kupata vile vifurushi 20, maana yake tutavigawa kwa wale watu walengwa ambayo wanahusika. Kwa hiyo nimekusudia kuyatoa maelezo haya mafupi ili kuona kwamba tumefikia wapi mpaka kufikia hapa. Tunasema kwamba Allah akulipeni kheri na sisi pia Allah tulipe kheri. Wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na huu ni mwendelezo kwenye yale maelezo ambayo yalikuwa yametangulia kwenye kipindi cha mwanzo, na tayari kwa hatua hii maana yake kwamba hivyo ndio vifurushi Ambavyo katika vifurushi hivyo kila kifurushi kimoja kina mchele huo kilo 5, kadhalika kuna sukari ambayo ni kilo 2 pamoja na zile njugu pamoja na hayo mafuta. Kwa hiyo sambamba na hili, kwa maana hapo kilichobaki ni sisi kuwagawia wale wahusika ambao tunawafahamu katika maeneo yetu. Lakini mpaka kufikia hapa, ndugu zetu, Allah Subhanahu wa Ta'ala akulipeni kheri katika hiki ambacho mlichokifanya, hususan ndugu yetu Shali, Allah kuhifadhi, pamoja na ndugu ambao waliyekuwa umeshirikiana nao katika hili. Allah akulipeni kheri, lakini pia muwe na imani na sisi katika hiki ambacho tunachokifanya, muone kwamba kitawafika walenga bila ya shaka, biidhnillah, hakiwezi kuharibika kitu chochote. Kwa hiyo sisi hatuna la ziada katika haya ambayo tumeyazungumza. Kikubwa ni kuombeana dua, Allah tuwafikishe katika kusimamia majukumu ya Allah huku mliko ninyi pamoja na sisi, na Allah tuhifadhi na fitna. Mpaka kufikia hapa nasema kwamba zoezi litakuwa limekamilika biidhnillah. Nasallallahu salama wa tawfik. Jazakumullahu khaira wa barakallahu fikum.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zetu Abu Hafsa Foundation, kuna boksi zenu mbili ambazo mmeleta hapa za tende, basi tunaziunganisha kwa ajili ya kupeleka msaada Butimba. Kwa hiyo tunasema alhamdulillah, shukran sana, Allah awalipe kwa pale mlipotoa. Tunapeleka kufuturisha wafungwa gerezani Butimba, Mwanza. Kwa hiyo alhamdulillah, boksi hizi ni mbili, jumla ziko boksi 11 za tende. Kwa hiyo na yenu iko hapa boksi mbili. Alhamdulillah, Allah awalipe kheri, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema miongoni mwa watu wanaostahili kutoa sadaka pia ni wafungwa. Allah awalipe kheri, jazakumullah khaira, thumma jannati naima. Alhamdulillah, tutakuonyesha na tutapofika gerezani basi tutachukua picha ya pamoja ya vitu vyote ambavyo tumevipeleka kule kusudi tuwatumie muone. Alhamdulillah, basi msiishie hapo, mzidi na zaidi. Na mwisho nawaombea Allahumma husnul khatma, Allah atupe mwisho mwema, amin.